Mzigo unaitwa Living Sacrifice. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni simulizi zetu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Living Sacrifice yani ni kafara ambayo inaishi ama inayoendelea. So tunamuona huyo mzee hapo anaitwa Ude, yupo na huyo dada anaitwa Chisomo. Anamwambia wewe tulikutoa kafara jana. Anambia ndiyo kweli mlinitoa kafara jana. Sasa inabidi wewe ushakufa. Kaambia kweli nilikufa jana usiku lakini nimefufuka tena na nimekuja hapa. Mababu zangu wameniambia nije kwako kwa sababu wana hasira sana na wewe, lakini pia mimi muda wangu wa kufa bado haujafika. Kwa hiyo inabidi nije kwako niishi hapa tena nilipe kisasi kwa kile ambacho umekifanya. Namna pekee ya kuokoka wewe ni lazima uende ukaombe msamaha. So imekuwaje huyu dada amefufuka na imekuwaje huyo mzee alimtoa kafara huyu dada? So tunarudi kwenye movie. So tunarudi huku tunaonyesha huyo mzee amelala, alafu kuna ndoto ya ajabu sana anaota. Yupo zake anaendesha gari, alafu pembeni mara ghafla akatokea huyo mwanamke kama mzimu. Mzee anamshangaa akamwangalia akaona hii habari gani tena jamani? Amekosa neno la kusema. So ikabidi asimamishe gari haraka, alafu atoke nje aanze kukimbia. Lakini wakati anakimbia anashtuka, yupo kitandani kwake. Hii ndoto gani? Mbona mikosi inaanza asubuhi asubuhi? Anajiuliza nini hasa kimemkuta. Hatujui huyo mzee ana biashara gani kiasi cha mizimu na mambo mwingine kumtokea. So anaamua kutoka kwenda kuangalia mlango wake, labda kuna mtu ameingia humu ndani anamchezea, lakini anagundua kwamba hakuna kitu kama hicho. So baadaye tunarudi kwa huyu dada anaitwa Chisom. Yeye kazi yake kubwa ni kutibia tibia watu, yani mganga wa kienyeji unaweza ukasema hivyo. Leo alikuwa na mteja anamfanyia swala ya madawa pale, anamshikashika, anampiga piga na majani kwa ajili ya kumuopoa ama kumtibia juu ya ugonjwa ambao ulikuwa ukimsumbua. Lakini wakati anaendelea hapo, kuna huyo mshikaji anamleta dogo, anaambia yani alikuwa anacheza tu na wenzake, lakini ghafla akadondoka, kwa naomba umsaidie sana. Dada akamwangalia dogo, jamaa anamwambia hebu msaidie, yani kuna kitu chochote ambacho unaweza kumsaidia? Akamwambia ngoja niende mahali alafu nirudi. Kwa akawa ameenda kuchukua madawa kwa ajili ya kuja kumtibia dogo ambaye alikuwa amedondoka. Na mchezo kutoka hivi sasa tunaona hapo, peleka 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 jamani, mzigara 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 mzigara. Kwa anapiga vitu vyake pale, Anabiliga biliga majani na mwisho wa siku anampaka huyo dogo, anamwangushia yale maji maji. Baada ya kumwangushia maji maji, dogo anazinduka. Jamaa anamshukuru sana, anaambia asante sana, naomba nitoe na hii sadaka. Dada anakataa, anamwambia hapana, mimi nimesaidia tu kwa ajili ya moyo na sio kwa ajili ya kutaka kuchukua pesa. Wewe yani wewe nichukue mtoto, nenda nenda, mimi sina uhitaji wa pesa, yani sitaki chochote kutoka kwa. Alafu baadaye sasa tunarudi huku tunamuona yule mzee Ude, kumbe yupo kwenye chama cha kishetani, yani chama ambacho ukijiunga nacho unapewa utajiri. Sasa hapa leo wamefika wanafanya ibada zao. Mzee amekuja kusema ile kesi ambayo imetokea. Anauliza jamani, nini kimenifanya nitokewe na mizimu wale watu ambao naota kwenye ndoto, kitu gani hasa ambacho kimetokea mpaka nakumbana na hii hali? So huyo mkuu akamwambia, bwana, shida kubwa wewe, ile kafara yako ambayo uliitoa mwishoni haikuwa imekubalika. Kwa hiyo mizimu ama miungu ya utajiri inataka utoe kafara nyingine. Ile kafara haikuwa imekubalika. Sasa mzee anaambia kafara haijakubalika kivipi jamani? Mbona mimi nilifuata kila kitu na kafara ikatoka, tena wamemchukua mtu kashapotea, mnasemaje kwamba kafara haikukamilika? Anaambiwa wewe unabishana na mizimu, unabishana na miungu. Mzee anasema hapana, sio unabishana na miungu, lakini kafara imeshachukuliwa. Inakuwaje mnasema kafara haikukamilika? Unaona, kafara haikukamilika. Na ili uache kuona hayo mauzauza au watu wanaokufuata sio na vitu gani, inabidi utoe kafara nyingine, kwa sababu hapo ulipo ule ulinzi ambao inafaa apewe mwanachama wa chama hiki wewe hauna. Kwa hiyo kama hauna ulinzi utakumbana na hivyo vitu na watu wanaweza wakakuchezea jinsi wanavyotaka wao. Kwa namna pekee sasa utoe kafara. Sasa kafara gani? Anaambiwa bwana, kafara unatakiwa utoe, umlete mwanamke bikra ambaye ana miaka 30 kuendelea. Mzee anang'aka sana, anaambia mwanamke bikra kwenye hii nchi ya Nigeria nampata wapi? Yani tena mwenye miaka 30. Yani kumpata tu mwenye miaka 15 ni shughuli. Kwenye hii nchi msichana akifika tu miaka 15 14 tayari bikra yake ishatoka. Nyinyi mnasema nimpate bikra mwenye miaka 30. Hao si majaribu jamani, hao nipeni masharti mengine. Wanaambia masharti ndo hayo, usibishane na miungu. Umetaka mlete mwanamke bikra, ukutaka usimlete, lakini hivyo ndivyo tunavyotaka sisi. Anajaribu kuwaambia wenzake, jamani semeni kitu, mbona muongee chochote, lakini ndo tayari masharti yameshatolewa. So tunarudi pale, jamaa anakutana na rafiki yake huko, anamwambia sasa unao masharti niliyopewa mimi. Masharti gani yani? Yani nimpate mwanamke mwenye miaka 30 bikra. Ili jambo ni gumu, haiwezekani. So mzee analalamika sana, yani anaona kama wamefanyiwa jambo ambalo sio fair, yani sio sawa, kwa sababu bora hata angeambiwa mwanamke mdogo, lakini mwanamke ambao ameambiwa atafute ni wakubwa sana. Mshikaji wake akawa anamplease, anamwambia bwana usijali bwana, wewe tulia, jaribu kutafuta. Kwa nini unakata tamaa kabla? Tafuta, hebu angalia wasichana, utapata tu. Haiwezekani ukakosa, lazima utapata tu. Wewe una pesa, una kila kitu, hili ni jambo la kawaida. Sasa tunaona akawatuma hawa wafanyakazi wake, vijana wake, wamemleta huyo dada hapo kwa, akaambia mpelekeni ndani kule, nataka nione kama kweli ni bikra ama sio bikra. So akampeleka ndani mzee, baadaye akaenda. Baada ya kwenda, baada ya kumwangalia akasema huyu mtoeni, bikra yake imeondoka muda mrefu sana, yaani huyo tangu na miaka 15 hana bikra, hebu Mtoeni hapa, hafai kutumika kwa ajili ya kafara. So ikawa ndo mchezo sasa. Siku hii tena amemleta mwanamke mwingine, mzee ikabidi amwangalie, lakini kila mwanamke anayekuja humu ndani bado inaonekana kuwa bikra hana, yani bikra imeondoka. Hili jambo linamuumiza sana kichwa mzee, kwa sababu kafara inahitajika na muda hautoshi tena. So akaja kumwambia tena rafiki yake, akamwambia bwana, nimechukua wanawake 50, wanawake 50 nimewachukua, nimewaangalia, lakini wote hakuna ambaye nimepata ambaye ana bikra. Kwa mpaka kufikia sasa nimechoka sana, yani sijui hata nifanyaje, yani hata mmoja sikupata. Kila mwanamke ambaye nimekuwa nikimchukua na kumwangalia nakutana shimo kubwa, shimo kubwa sana. Akawa anatoa na mfano kabisa hivi, anasogea mbele, kwa nimekutana na shimo kubwa sana. So jamaa yake ikabidi aendelee tu kumplease, akamwambia yani na matumaini kwamba hiyo kafara ambayo wamekuambia utoe ipo, utapata tu, lazima tu utulize kichwa, hilo jambo linaweza likatokea, yani utulize kichwa utampata tu, hakuna kitu ambacho ni kigumu, yani hakiwezekani nje ya jua. So akadiskasi na mzee wake pale, lakini bado mambo hayaeleweki. Sasa siku hii alikuwa anatoka na vijana wake wapo kwenye gari, mara ghafla akapita mtoto, akati hata kwenye gari akapita dogo huyo. Akamwambia we dogo vipi? Salama. Akamwambia salama. Watu wakubwa wanapokusalimia ama unapoona watu wakubwa huwa unakuja kuwasalimia, unasogea karibu kuwasalimia. Kana anataka kumshika kichwani. Pale pale akatoka huyo dada Chisomo akamwambia stop, hebu acha hicho unachokifanya. We dogo, hebu ondoka hapa, kimbia sana. Mzee akamwangalia, we vipi, una shida gani? Akamwambia unataka kumfanya nini yule dogo? Yaani ushetani wako unataka kuhamishia hadi watoto eh? Badilisha njia za kupata utajiri, badilisha njia za kufanya uchafu wako, uweze ukawafanyia uchafu watoto wadogo. Akaambia ni change nini? Njia gani ni change? Akaambia ninajua kila kitu tunachokifanya, najua uchafu wote unaofanya, lakini tumeamua kukalia kimya, kwa hiyo usitupande kichwani. Akaambia hivyo unanijua mimi ni nani? Mimi ninafanya watu wapotee eh? Unaongea na mimi kama unaongea na mtoto mdogo, nitakuja nikufanya kitu kibaya, chunga mdomo wako. So akawa anamtisha huyo dada. Dada akamwambia mimi nakuangalia, umetaka ukutaka ndo hivyo eh? Na nakutazama yani, last warning. Akamuoneshia na vimacho kabisa. So mzee akashangaa, yani dada akafika hapa alafu ananipiga biti. Sasa ameingia kwenye gari anaongea na vijana wake, anaambia huyu mwanamke anajua mimi ni nani, anajua kitu ambacho mimi ninakifanya, anajua kama mimi ninafanya watu wapotee. Sasa kijana wake wa mbele akamwambia mimi namfahamu vizuri huyo mwanamke, kwanza hakuwahi kuwa na mwanaume, hilo ni jambo la kwanza, lakini pia kwenye maisha yake yote yeye kazi yake kubwa amekuwa ni kutibia. Sasa mzee akaambia hakuwahi kuwa na mwanaume kwa maana ni bikra. Ndio ni bikra. Sasa kama ni bikra, kwa nini hukuniambia kama ni bikra? Huyo si ndo mtu nilikuwa namtafuta mimi, ana miaka 30 tayari yule. Kama ni bikra ndo anafaa kabisa kwa ajili ya kazi yangu. Yaani umekaa na hicho kitu moyoni uniambie, umefanya jambo la kijinga sana. Kwa hiyo nataka mkamkamate, mumlete tumfanyie kafara. Mzee kawaka sana, kaona sasa hapo utajiri wangu unaendelea tu kusurvive kwa sababu nishapata mtu wa kumtoa kafara. Miaka 30 ana bikra, kamleteni, ile ni almasi. So kamleteni tumfanyie kafara na yeye apotee, iwe kama nilivyomwambia. So baadaye vijana wakawa wamefuata maelekezo ya mzee, wamekuja hapa wamemkuta Chisomu ana chuma chuma zake dawa, wakamweka kitambaa kwenye pua yake akasinzia, na mwisho wa siku akamchukua mpeleka kwa mzee. Huku unaona zinafanyika ibada sasa za kumtoa kafara. Mzee amevaa nguo yake nyekundu hapo, anamzunguka dada, kaita miungu yake. Mwisho wa siku akamchukua akampeleka kwenye chama chake. So amefika hapo kwenye chama leo anaimba, mwisho wa siku dada pale akatolewa kafara na akapotea kabisa. So kafara imefanyaje? Kafara imekubalika. Sasa siku hii baada ya kafara kukubalika, mzee yupo zake anacheza anacheza, naona kafara sasa imeshakubalika, anapiga vitu vyake, anapiga unywaji, maisha mazuri. Akawa amelala. Sasa wakati amelala, yule dada yule ambaye amemtoa kafara ghafla akamtokea. Mzee hajui chochote. Dada baada ya kutokea, mzee bado ameendelea tu kulala, dada akakaa mpaka kitandani. Siku hii mzee yupo sebuleni anatazama TV, mara ghafla nasikia kuna mtu anagonga. So wakati ameenda pale mlangoni kwa ajili ya kufungua aone nani anagonga, akagundua kwamba hakuna mtu. Sasa wakati amepinduka hivi ili arudi kukaa pale ambapo alikuwa amekaa, ghafla mbele yake anatokea huyo dada Chisomo ambaye siku moja kabla alikuwa ametoka kumtoa kafara. Alivyomuona akashtuka sana. Huyo dada akamwambia unashtuka nini wewe kama mtoto mdogo? Ndio pale ambapo movie inaanza, tunaletwa hapo sasa. Akamwambia unashtuka nini? Akamwambia wewe tumetoka kukutoa kafara jana. Akaambia ndio, mmetoka kunitoa kafara jana, lakini miungu ama mababu zangu wamenirudisha tena huku, wameniambia nirudi kwa sababu mimi muda wangu wa kufa bado. Kwa hiyo wamenituma pia kwamba wamekukasirikia, yani wana hasira sana juu yako. Kwa namna pekee ya kukusamehe wewe ni kuwaomba msamaha, na ukiwa tayari kuwaomba msamaha niambie, nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho wamenituma kinafanikiwa. So kazi kwako, na hapa ninaondoka naenda kupumzika. Sasa wakati naondoka, anaambia naenda ndani kupumzika. Mzee anamwambia unaenda wapi wewe? Sehemu yako ya kupumzika ni kaburini, unafanya nini ndani kwangu? Toka humu. So mzee baadaye akaa anaenda kumwangalia huyu mama ameingilia wapi, kwa sababu ameingia ndani amuone. Siku hiyo ikapita, mzee akaa amechanganyikiwa sana.
Siku hii anamwambia mfanyakazi kwamba bwana, niletee chakula, mbona umenipa matunda tu, chakula hakiji. Mara ghafla wakati chakula kinakuja, anayeleta ni huyo Chisom. Anaambia wewe unafanya nini tena hapa? Anaambia nimekuletea chakula, naona una njaa, kwa hiyo nimeleta chakula. Alafu dada huyo akaondoka. Baadaye sasa kuna huyu dada hapo anaingia, huyo ni dada yake huyo mzee Ude. Huyo amekuja kumtembelea kaka yake. Sasa wakati anaingia tu kaka yake naye anatoka chembe unga. Anaambia shida nini? Shida nini? Mbona unakimbia nyumbani kwako? Mbona unakimbia kwenye nyumba yako? Mzee hajajibu, yani amechanganyikiwa. Anaambia hamna shida yoyote. Anaambia kaka, kuna tatizo tu mimi najua. Lazima kutakuwa na tatizo. Baadaye tunamuona Chisom ambaye ndo kama mzimu sasa. Yupo jikoni anapika. Huu mzimu unapika jamani. Sijui mzimu aina gani. Tuendelee tu lakini. Haya, yupo jikoni anapika. Mara ghafla huyo mzee anapokea simu, anaongea na simu, alafu baadaye dada yake anaingia. Anaambia kaka, una mwanamke alafu uniambii, yani una mtu ambaye yupo ndani, wifi yangu, uniambii chochote. Kaambia wifi, mimi mbona sina mwanamke yoyote humo ndani? Mwanamke pekee aliyokuwa humo ndani ni mfanyakazi. Anaambia hapana, kuna mwanamke nimekutana naye jikoni, ameniambia wewe ndio mume wake. Amesema yani hapa yupo kwenye nyumba ya mume wake. Mume wake mwanamke gani? Hebu twende tukamuone. Twende tukamuone. Mimi sina mwanamke humo ndani. So akachukua na mtu na dada yake wameenda kumuona. Baada ya kuingia anamkuta Chisom. Ah, mzee alichanganyikiwa sana. Kaa anamwangalia hivi. Ah, anaambia sasa dada anauliza nini kinaendelea hapa? Anaambia wewe ni nani? Akaambia mimi nishakujibu tangu muda kwamba mimi ni mke wake. Anaambia mke wake, lakini mbona anaonekana kukuogopa? Eh? Mbona anaonekana kukuogopa? Anaambia ndio hivyo, huyo kaka yako kidogo siku hizi ana aibu. Wewe lakini wewe gundua tu kwamba wewe ni wifi yangu na huyo ni mume wangu. Mzee akawa amechola. Amekimbia kwa sababu sio kitu cha kawaida. So baada ya kufika humo ndani akawa anamuelezea ukweli sasa dada yake, anaambia yule ni mwanamke ambaye tulimtoa kafara. Kwa hiyo unachokiona pale ule ni mzimu na ameanza kunisumbua kwa muda sasa. Na hata ile siku ambayo nilikuwa ninakimbia, nilikuwa namkimbia yeye, ndio siku ambayo alikuwa amenitokea. Ah, sasa dada anaambia ni sielewi. Yani kwa hiyo yule ni ghost, yule ni mzimu yupo ndani humo. Nini sasa kimetokea? Yani unafanya kitu gani sasa kaka? So baadaye chakula kimeletwa, dada ameleta chakula, anaambia mimi siwezi kula hiyo chakula, chukua tu. Mimi akakimbia na dada yake. So baadaye mzee anapiga vitu, anapiga mambo huko. Mara ghafla dada anaingia. Baada ya kuingia, mzee anashtuka. Wewe unafuata nini hapa? Eh, unafuata nini hapa? Anaambia nimekuja kwenye chumba cha mume wangu, shida ni nini? Ah, mzee kakimbia kaondoka zake. Baada ya kukimbia, binti akawa amekuja huku anamwambia wewe unaenda wapi? Anaambia mzee alienda wapi? Anaambia hakuna sehemu unayoenda usiku huu. Kwa nini umeingiza mwanamke mwingine ndani ya nyumba hii? Eh? Akaambia mimi ndo mkeo, hakuna mwanamke mwingine anayefaa kuingia kwenye hii nyumba. Naambia lakini wewe ni mke wangu, lakini hatuwezi kufanya kile ambacho nilikuwa nafanya na yule. Akaambia wewe ni uliniomba, yani uliniomba kufanya hicho ambacho unasema ulikuwa unafanya na ule, nikashindwa kukupa. Akaambia hapana. Kwa tunabishana, eh? Tunabishana. Akaambia sasa kubishana na wewe, wewe superior, wewe ni mkubwa, wewe una nguvu. Akaambia sasa sikiliza, kuanzia leo hakuna mwanamke mwingine ambaye atakiwa kuingia humu ndani. Alafu ninachokuomba nenda kale chakula, kile chakula nilichokuwekea nenda ukale. Akaambia hapana, mimi sina njaa. Akaambia sijakuuliza una njaa ama huna, nimesema ukale. So baadaye tunaona huyu mzee yupo zake ofisini, alafu dada akawa ametokea. Mzee alikuwa anazungumza na mteja, alafu alikuwa na mkataba mkubwa sana alikuwa anatarajia kuingia, lakini dada baada ya kuingia akamfanya amfokee yule mteja ambaye alikuwa naye, na mwisho wa siku mteja akawa amekimbia. So baada ya hapo tunarudishwa huku. Mzee Ude yupo na rafiki yake, amwambia bwana, mimi sijawahi kuona, sijawahi kusikia hicho ambacho unapitia. Anaambia ndo hivyo, yani yule mwanamke yule mzimu ambao upo ndani kwangu unanitesa sana, sijui hata nifanyaje. Siku hii sasa mzee yupo kwenye gari, yupo na mwanamke mwingine, anaambia mzee anajimwamba fai kwamba yani ukikaa na mimi nitakukea, nitakupa kila kitu unachohitaji. Wakati unazungumza ghafla anatokea yule dada Chisom ndani ya gari humo. Anaambia wewe si mume wangu wewe, kwa nini unakuwa na mwanamke mwingine? Dada anauliza huyu ni nani? Anaambia huyo ni mke, huyo ni mwanamke tu. Huyo dada Chisom akasema mimi ni mke wake. Akaambia wewe kumbe una mke, ukuniambia umeoa. Dada akakimbia mule ndani ya gari akaondoka zake. Akaambia sasa wewe unataka nini? Unataka nini? Mbona kila sehemu unaoenda wanifatafata? Akaambia nataka unipeleke ulipokuwa unampeleka yule dada. Akaambia nilikuwa tu nimempa lift, basi na mimi nipe lift. Tunarudi huko kwenye chama, huyo jamaa mkuu wa hicho chama cha utajiri ambacho Ude yupo anafanya fanya ibada, anaingia huyo mwanamke. Baada ya kuingia mzee akawa anataka kujitetea, dada akazuia vimbola vyake, alafu akampiga pigo kubwa sana. Pale nyuma kuna mchoro hivi wanaita mchoro wa Masi, mkanaji Mungu. Kwa hiyo baada ya kupigwa pale kipigo kizito sana, dada akapotea, akaondoka, akamwachia maumivu makubwa sana huyo jamaa. Siku hii akamkuta Ude anafanya ibada, akaambia unafanya nini? Akaambia wewe uone kama naongea na miungu hapa. Anaambia miungu gani? Mababu gani unaongea nao? Akaambia miungu ambayo inakufanya ufanye maovu au miungu ya kwangu mimi? Akaambia yani miungu ni miungu tu, haijalishi ni mungu gani. Sasa dada baada ya kuona mzee analeta ukiburi, akamshusha na mikwaju, piga mikwaju sana. Mzee kakimbia. Mzee anatoka nje kuchembe oga, anaambia hey, kuna mtu anakuja, kuna mtu anakuja, anataka kunipiga na mikwaju jamani, kuna mtu anakuja, yupo pale, hey, mzimu, nifunguleni mlango, nifunguleni Mlango. Huyo kijana wake mmoja akasema mimi siwezi kufungua mlango. Yaani mtu ambaye amekufa anakukimbiza alafu mimi ndo nifungue mlango aje nipige. Ah, dada akaa amefika. Charaza sana mikwaju, charaza sana, charaza sana. Sasa huyo kijana mmoja akawa anataka kuingilia naye mikwaju ikampata. Mzee kafungua geti mwenyewe, anataka kusubiria kufunguliwa, kakimbia. Baada ya kukimbia amekuja huko kwenye chama chake. Sasa wanajadili, wanasema jamani, nini sasa kinatokea? Yaani kila mtu hapo kwenye hicho chama utajiri unaanza kupotea. Huyo mmoja anasema makontena yangu hayajaja mpaka sasa hivi, nimeagiza kutoka China. Huyo mmoja anasema kampuni yangu haifanyi tena mauzo. Yaani kila mtu ana shida, yani akijua kile ambacho kinamtokea kwenye maisha yake. Sasa wakati wanajadili, mara ghafla anaingia Udi, anasema jamani, oneni huyu mwanamke alichonifanyia jamani, eh? Angalia nilivyovimba, amenipiga mikwaju, amenipiga mikwaju. Namuuliza mwanamke gani? Yule ghost, yule mzimu uliokuwa ndani kwako, ndio huyo huyo amenipiga mikwaju jamani. Sasa wanasema ya, jamani, kwa nini sacrifice yako inakuwa na mazonge hivyo? Sasa wakati wanajadili huyo mzee akawaambia mpaka sasa mnajua kwamba tumepoteza kabisa connection, yani mawasiliano na miungu yetu, miungu ya utajiri. Yani kila nikijaribu kufanya mawasiliano na hiyo miungu ya utajiri inakuwa ngumu kuwafikia. Yani huyu mwanamke amekata chaneli zote, yani hatuwezi kabisa kuwasiliana nao wala kupata msaada. Kwa bado ninaangalia nini cha kufanya, eh? Bado naangalia nini cha kufanya, lakini mpaka sasa hali ni mbaya, hali ni mbaya sana. So wakati wanajadili, ghafla dada akaingia, bado na ule ule mkwaju wake. Ameingia hapo na mkwaju wake akaanza kuwacharaza. So baada ya kuwacharaza, kila mtu akapita na njia yake. Hawakusubiria kuchukua vifaa vyao wala kusubiria kuchukua chochote, kila mtu akachola. So baada ya pale tunaona huku dada amerudi nyumbani, yule Chisomo ambaye ndo mzimu sasa amerudi nyumbani, amefungua kwenye chumba cha ibada cha huyo mzee, ameenda kutoa kila kitu yani. Mzee sasa akamchukua dada yake, anaingia tu kuangalia nini kinatokea. Walivyomwona dada ukakimbia, akaambia unakimbia nini? Eh, unakimbia, mnakimbia nini? Mmefanya maswala ya kijinga, mmefanya maswala ya kinyama, leo mnakimbia. So baadaye hapa tunaona mzee amewafata wale vijana wake na akawaambia kwamba huyu mwanamke naomba mumtoe, hiyo ni amri. Vijana wakamkatalia wakasema ni ngumu sana sisi kufanya hicho ambacho nataka tufanye. Dada yake baada ya kuona matatizo yamezidi akaja kwa mganga, amekuja kwa mganga hapo, mganga amefanya mambo yake, alimpa kacha ya mkononi na pia akampa kitu cha kuvaa shingoni, akaambia nenda kampe kaka yako, kupitia hivi vitu kaka yako hatosumbuliwa tena. So dada baada ya kuchukua vile vitu amekuja huku, yule Chisomo akamtokea njiani. Baada ya kumtokea akamwambia, unadhani hivyo vidude ambavyo umebeba ndio vinaweza vikanizuia mimi? Wewe ni mwanamke mpuuzi sana, unajua kabisa kaka yako anachokifanya, kafara anazotoa, lakini bado ukachagua kumsupport. Dada akawa anasema kwani unataka nini eh? Ulibidi ushakufa wewe. Dada akampiga kibao. Baada ya kumpiga kibao pale pale akageuka kuwa chizi, alafu dada akapotea. So tunarudi huku, mzee anamuona dada yake yupo amekuwa chizi. Kwa hiyo akatokea tena Chisomo. Chisomo akamwambia ili upate amani kwenye maisha yako lazima ufuate kile ambacho mimi ninataka na miungu yangu, mababu zangu wanataka, bila hivyo hakuna peace utakayoifuata. Kwa hiyo kama unataka iwe hivyo nifuate. Baada ya kumfuata akamleta huku kwenye kwa huyo chief priest, yani huyo mkuu sasa wa masuala ya ganga ganga watu na kutibia tibia watu kwa njia za kiroho. Huyo mkuu akamwambia kwamba bwana, hapa kuna sharti. Masharti ni mawili. Sharti la kwanza, ili uwe na amani kwenye maisha yako na huyo dada apotee, moja, inabidi upoteze utajiri wako wote, lakini jambo la pili inabidi pia tukutoe zakari, yani tukutoe sehemu yako ya mbele ya uume tuutoe. Ah, mzee baada ya kuambiwa uume utoke akasema yani nitoe uume wangu mimi? Haiwezekani. Huyo mzee akamwambia shida kubwa, tatizo kubwa ulilofanya ilikuwa ni kumtoa kafara yule mwanamke. Yule mwanamke hakutakiwa kutolewa kafara, na yeye mwanamke mwenyewe alikubali kutolewa kafara ili aangamize kile kikundi chako. Ndio maana ikawa rahisi kumtoa kafara, sio kwa sababu ulikuwa na uwezo, ni yeye mwenyewe tu alikubali. Kwa hiyo masharti ni hayo, masharti mawili, yani kwanza utajiri wako upotee, lakini pili ujitoe, yani tukutoe sehemu yako ya mbele hiyo ambayo unalingia nayo, na hiyo sehemu yako ya mbele ndio itatumika kuvunja kila agano ambalo uliingia, itatumika kuvunja kila kitu ambacho kinahusiana na wewe kuhusiana na masuala ya ushetani. Kwa hiyo baada ya hapo kila kitu kitaisha, huyu mwanamke atapotea kwenye maisha yako na hautakuwa na shida yoyote. So baada ya hapo mzee akawa amekataa pale, yani akasema mimi siwezi kutoa sehemu yangu ya mbele na siwezi kupoteza utajiri wangu. Amekuja kujadiliana na mshikaji wake, mshikaji wake akamwambia fikiria uone nini unaweza ukafanya. So baadaye akaenda kwa mganga, akamchukua amempeleka kwa mganga. So mganga akamwambia siwezi kuwasaidia, namna pekee ya kuwa na amani kwenye maisha yako lazima ukubali kutoa hicho kidude cha mbele, lakini pia ukubali kupoteza utajiri wako. So pale wakawa wamechanganyikiwa sana, kwa sababu waliamini huyo mzee anaweza akawasaidia, lakini kitu kikubwa ambacho aliwaambia ni kwamba akikubali kupoteza utajiri wake na akikubali kutolewa kiungo chake cha mbele, hicho kikundi pia chote kinafariki, yani kikundi chote pia kinapoteza utajiri, kila mwana kikundi atarudi kuwa maskini. So hapa huyu jamaa anamwambia ukikubali kufuata masharti ambayo unataka, mimi siwezi kukubaliana na wewe. Yani haiwezekani ukafanya masharti ambayo unajua Yanipeleka mimi na wanakikundi wengine kuwa maskini. Hilo ni jambo ambalo hatuwezi tukalikubali, hilo ni jambo gumu sana. Mzee amechanganyikiwa sana. Siku hii ikabidi kikao kikaliwe. Huyo mkuu pamoja na wanachama wengine wakawa wanamlaumu sana huyo mzee Ude, kwa nini kila siku yeye ndio amekuwa akileta matatizo, na sasa analeta tatizo ambalo linafanya kila mwanakikundi, kila mwanachama utajiri wake upotee. Wanamwambia yeye sio sawa. Sasa mzee anaambia jamani, hii sio sawa, mwezi mkanilaumu, hii ni brotherhood, sisi ni kama ndugu. Ilitokea tu maswala hayo ya mimi kutoa kafara ambayo imeleta matatizo. Huyo kiongozi wao akaambia inatosha, inatosha, wewe Ude inabidi ufanye kitu kimoja, mtafute yule mwanamke na uweze kumwomba msamaha ama uweze kukonsaili naye, na mwisho wa siku kila kitu kiishi, na usipofanya hivyo sisi wenyewe tutakuua, lakini hatutokuwa tayari kuona wewe ukifuata masharti yao na mwisho wa siku hichi kikundi kife na utajiri wa kila mwanakikundi upotee. So hayo ndo masharti ambayo walimpa. So mzee anapitia magumu, yani anafikiria nini afanye. Ndugu yake amekuwa chizi, lakini pia na yeye maisha yake yamezidi kuwa matatizo. Siku hii sasa akiwa amelala, ghafla mwanamke anaingia ndani, alafu anakaa pembeni yake huku anaimba. Baada ya kushtuka akamwambia, unashtuka nini? Mbona mimi ndo kwanza sijaanza, ndo kwanza hilo trailer, bado filamu kamili nitakuonesha huko mbele, ikiwa hautotaka kufuata masharti ambayo yule mzee amekupa. Akamwambia mpaka kufikia leo una masaa 24 ya kuishi, ikiwa ukufanya maamuzi basi utakufa. Kwa hiyo fikiria, either ufe au upoteze hiyo kidole chako cha mbele, lakini pia upoteze na utajiri, alafu uendelee kuishi. Kwa masharti ni hayo. Mzee akawa ameishiwa pozi, hajui nini afanye. Kesho yake amekuja huyu rafiki yake ambaye yupo naye kwenye kikundi, anaambia nimekuja kujua msimamo wako, umekubali masharti yao au utamfuata huyo dada na umuombe msamaha, yani uangalie namna ya kumaliza bila kukubali masharti yao. Akaambia mpaka sasa bado sijakubali na sijafanya uamuzi wowote, bado naendelea kufikiria. Akamwambia yani lazima uangalie vizuri, yani mimi sitokubali utajiri wangu upotee kwa ajili yako, unajua eh. Kwa hiyo angalia vizuri, angalia vizuri, future yangu mimi haiwezi ikaharibika kwa ajili yako. Akaambia sasa wewe mzee Ude akamwambia wewe mbona ni mbinafsi sana, yani wewe ni mbinafsi, unataka mimi nipoteze maisha kwa sababu ya utajiri wako, yani nijitoe kafara mwenyewe kwa sababu ya utajiri wako, hiyo haipo sawa. Lakini hapa mimi option bora zaidi ni kukata hichi kidude cha mbele, lakini pia kupoteza utajiri wangu. Nafikiri ndio kitu bora zaidi kuliko uhai. Uhai haununuliwi. Jamaa akawa amekasirika pale, alafu ghafla akaona yule dada Chisomo anaingia, so jamaa akakimbia. Baada ya kukimbia yule Chisomo alikuwa anasikia kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo akamwambia umefanya chaguo sahihi, muda huu nenda kwa yule mzee kule ukamwambia kwamba umekubali masharti, na mwisho wa siku maisha yako yawe na amani, kwa sababu bila hivyo hutopata maisha ya amani hata kidogo. So mzee kanyanyuka kaenda kwa huyo chief priest. Chief priest amechukua kisu pale, amempa, ibada zinaanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. So hapo amepewa kisu, anachoma. Baada ya kuchoma tu kile kisu, kila kitu ikarudi kwenye hali yake ya kawaida. Dada yake huku nyumbani Ada alikuwa amefungwa makambakamba kwa sababu ya ukichaa wake. Hapo akawa ameachiwa, yani ametoka kwenye ule ukichaa, akili yake imekuwa sawa. Na mzee hapo sasa, ile ndude ya pale mbele mali, yani tunaita mali hana, mambwegele hana. Huku kwenye hichi chama, huyo bosi ghafla anasikia ishara za ajabu ajabu, hajui nini kinatokea. Mara ghafla moyo unamuuma, anajishika kifuani na mwisho wa siku anaondoka chini, alafu anafariki. Huyo priest huku anacheka sana yani kila kitu kimekamilika. Sasa hapo ndo alikuwa anakata ile ndude anakata huku anamwangalia mzee. Baada ya kujishika akakuta kile kidude hakipo. So baada ya muda mrefu sana kupita, mzee alikubaliana na kila kitu, na hapo tunamuona alikuja akawekeza ama akafungua kiduka hapo, anauza zake duka. Yale maisha ya utajiri hana tena, lakini amekuwa na amani, ndio kitu ambacho pengine alikuwa na kihitaji zaidi kuliko kitu chochote. Na movie yetu inaishia hapa. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Simulizi Zetu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo.